Matuta mali ya serikali agamba de wayi nangorumba tena te nangorumba.
Usichoke, punguza huo mduara, ufinye mduara kidogo.
Acha nijipende peke yangu.
Kwa hiyo unaweza ukasogelea baada ya kutoka kunywa mbege unakuja kwenye mishikaki na ndizi.
Endelea kidogo, tarumbeta anageuka sawa.
Hizi shughuli tunategemeana. Unaona bana brother, hii iko tayari, unaweza kuja kuonja.
Mchaga pia anataka nyama.
Hii Wachaga Festival, Wachaga Celebration ni tamasha la kuwakutanisha Wachaga. Lengo lake kubwa ni kuwakutanisha Wachaga wa pande zote, maeneo yote ya mkoa wa Kilimanjaro, Rombo, Kibosho, Machame, Siha, Vunjo na maeneo yote ya mkoa wa Kilimanjaro. Tunakutanaga hapa kijiji cha Makumbusho ya Taifa na tunakuwa tunafanya yale mambo ya mila na desturi ya Kichaga. Na lengo kubwa la kukutanisha Wachaga ni kwa ajili tu ya kuwakumbusha na kuwaamsha kuhusiana na mila na desturi za kwao, sababu Wachaga wengi ambao tunakulia mijini, wengine tunapata familia na tunazaa watoto tukiwa huku huku mjini. Kwa sababu wale watoto unakuta zile mila na desturi za Kichaga wengi hawazifahamu. Kwa hiyo inatokea inakuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaamsha Wachaga na kuwakumbusha kurudi kwenye tamaduni zao na mila na desturi za kwao waweze kuziishi.
Bado vyakula vyetu vya asili vipo, nyama choma ipo inaendelea,
Japo tunakutana na makabila mengine, tunakutana na mambo ya utandawazi na vitu vingine, ila tusiweze kusahau ule utamaduni wetu asili ambao tumekulia nao.
na burudani yetu inaendelea. Muda sio mrefu tunaenda awamu ya pili ya ile ngoma ya Kichaga.
Na tunakutana na tukifika hapa Makumbusho tunakuwa tuna vyakula vile vya asili ambavyo vimetukuza, tumekuwa navyo.
Muda si mrefu tutaenda awamu ya pili ya ile ngoma ya Kichaga.
Pia tunakuwa tunapata zile ngoma za asili na burudani mbalimbali za kiasili. Lakini pia tunakuwa tuna kitu kinaitwa pre-party, ambapo kwenye pre-party tunakuwa na wazee ambao wanakumbusha vijana kuhusiana na mila na desturi hizi za Kichaga.
Iko mbege ya asili kabisa kutoka Kibosho,
Hilo ndio lengo kubwa ambalo linatufanya sisi Wachaga tukutane, na huwa inafanyika kila mwaka mara moja, ambayo huwa ni mwezi wa 11.
wako watu wanaifurahia taratibu kabisa. Chaga Festival
Na kihistoria Wachaga Celebration, Wachaga Festival ilikuwepo miaka ya nyuma, na ilikuwa ni siku inafanyika kila siku ya tarehe 10 kama jana.
2023. Nakuja ndugu zangu,
Leo ni tarehe 11. Ndio maana sisi tunalenga zile tarehe ambazo zinashabihiana na ile Wachaga, siku ya Wachaga ambayo ilikuwa kihistoria miaka ya nyuma kabla ya uhuru, ambapo tulikuwa tunakutana, wazee wetu walikuwa wanakutana kwa Mangi Mkuu pale KDC Moshi, wanasherehekea hiyo siku kuu ya Wachaga.
ni Chaga Festival 2023. Wanaendelea kuingia wageni mbalimbali, karibuni mjisikie furaha na fahari kabisa kufurahia asili ya Uchaga.
Ilikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwepo ila likapoa kwa kiasi kwa takriban kama miaka 60 iliyopita, lakini sasa hivi tumeamka tena.
Na leo ni siku ambayo ilikuwa imengojewa sana na Wachaga wengi, Lakini sio Wachaga tu, hapa tuna makabila yote ya Tanzania 120 wamekuja kujumuika na Wachaga kujua kwamba Wachaga wanafanya nini, na wameenjoy. Na nataka niwaambie kwamba wataendelea kuenjoy. Tumejitosheleza, vyakula vipo vya kutosha kabisa kabisa. Hata ulioko nyumbani unaweza ukaja na ukakuta chakula cha Kichaga, viko vingi, sio kimoja. Na dhana kubwa ya siku ya leo ni kwa sababu ya kuja kuwajengea watoto wetu uwezo wa kuelewa tamaduni na mila na desturi za Wachaga. Unajua mtoto amezaliwa Dar es Salaam, alafu anaenda kule Kilimanjaro tu mara moja, inakuwa ni vigumu sana kuweza kucapture yale mazingira ya kule. Lakini akija hapa Dar es Salaam akakutana na vyakula kama hivi, basi inajenga uwezo wa mtoto kuelewa chakula cha Kichaga kikoje.
Ni MC Matemba, wananiitaga Mjoli wa Bwana, na ndiye host wa leo kwenye tamasha hili kubwa la Wachaga. Kama unavyofahamu, Wachaga tunatoka mkoa wa Kilimanjaro, na mara nyingi tunakuwa Wachaga tukiwa nje ya mkoa ule, lakini ukishafika pale njia panda ya Himo pale tunatawanyika. Wachaga tutakuwa na Wamarangu, tutakuwa na wa Old Moshi, tutakuwa na Wamachame, tutakuwa na Wakibosho. Sasa tamasha hili lengo lake ni kuwakutanisha Wachaga wote hao kwa pamoja. Wapo watoto waliozaliwa Ocean Road, waliozaliwa Muhimbili, waliozaliwa Rabininsi ambao hawajui halisi ule utamaduni wa Kichaga. Kwa lengo la kwanza la tamasha letu hapa ni kuwakutanisha Wachaga kutoka kwenye makundi yote hayo niliyoyataja kwa pamoja. Na tukikutana hapa tunakumbuka ile asili ya kwetu, vyakula vya kwetu tunavyokula Uchagani. Okay, vinafanana fanana, lakini ukiwa kule Uchagani ndizi ikipikwa utajua hii ni ya Machame, hii ni ya Marangu Mamba Mwika, hii ni ya Kibosho. Na tukikutana hapa tunakutana na vyakula vyote hivyo kwa pamoja. Tuna kitu kinaitwa kiburu. Kiburu ni chakula cha asili Uchagani. Tuna ngararimo, Wachaga wote wanapika, lakini kila mmoja kwa pishi la kwake. Tukikutana hapa ule utamaduni unaunganika, tunakuwa na pishi moja la Kichaga. Kwa hiyo la kwanza ni kuwakutanisha Wachaga wote kwa pamoja, na ndicho ambacho kinafanyika leo. Ni mwaka wa pili mfululizo huu tunapata tamasha hili, na kweli tumeona namna ambavyo watu wameliitikia, watu wanavyofurahia vyakula vya asili. Tuna ndizi inaitwa kitarasa, ni ndizi ya ajabu sana, na hii ndizi utaipata Kilimanjaro tu, na sasa inatibu magonjwa mengi sana. Tunao watu hapa wameitengeneza, imekuwa uji, imekuwa juice, utakutana nayo kama chalari, na pale mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Kwa lengo letu la kwanza ni kukutanisha utamaduni wetu wa Kichaga kwa pamoja.
Tamasha la Wachaga Festival limebamba, yani limekamata, kwa sababu kama unavyoona mbuzi zinalika, kila kitu kinatembea, ina maana kwamba biashara ipo. Kwa hiyo Wachaga Festival kwa miaka inavyozidi kwenda, tuna imani kwamba itakuja kuwa nzuri zaidi ya inavyokuwa. Tamasha hili mimi nilichotaka kisema, waandaaji kwamba wapambane kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kabla wakati, kusudi kusitokee changamoto ndogo ndogo, lakini kwa hapa walichokifanya nawapongeza.